Dhiki aliyokuwa anaipata wakati anatumia ile dawa na alivyochoka kuendelea kutumia ile dawa. Bado akanihadisia mafanikio aliyoyapata, faraja aliyopata baada ya kutumia ushauri kutoka kwa T.R.Msigwa, na kila kitu kikaenda vizuri mno. Vizuri mno. Kila kitu kikaenda vizuri. Leo asubuhi kanitumia taarifa kwenye majira ya saa 5:05 kunielezea sasa anaona changamoto aliyokuwa nayo ni ule mstari. T.R.Msigwa 4A5 hajatumia, alitumia tu 4A9. Lakini miaka yote hiyo takriban miwili mitatu afya yake imeimarika vizuri sana kiasi kwamba shati la mikono mifupi anavaa, kwenda mjini anakwenda na shughuli zake zinakwenda vizuri. Tatizo lake ni ule mstari. Kwa hiyo ukiwa unafanya kitu kizuri cha uhakika, hauna haja ya kuhangaika. Unaweza usifike haraka unapotaka kwenda, kwa sababu kila binadamu huwa anatamani apate mafanikio kwa haraka. Namkumbuka mzee wangu aliwahi kuniambia, unapokwenda kidogo kidogo ni bora zaidi kuliko kwenda haraka haraka. Unapokwenda kidogo kidogo unajua changamoto na namna gani ya kuzipatia jawabu changamoto. Kwa hiyo mtu kama huyu hawezi akamsahau T.R.Msigwa, kwa sababu aliaminishwa dawa zinazotolewa kwenye hospitali kwa lengo la kuongeza siku ni dawa bora zaidi. Akazitumia akapata mashakili makubwa zaidi. Akamtafuta T.R.Msigwa kwenye mitandao, akamsikiliza, akanifuatilia kitambo kirefu na hatimaye akanipata. Na leo afya yake imeimarika takriban miaka mitatu iliyopita bila kutumia zile dawa ambazo zinajulikana. Na nikumbuke mithali ya rafiki zangu wa Kizanzibari waliwahi kusema, mzigo akibeba mwenzako ni mzigo wa sufi, ila ujue kama alikuwa anabeba mzigo, mzigo ule ubebe wewe. Unaweza ukakaa kwenye mamlaka au kwenye nafasi fulani nzuri, au ukawa huna tatizo hilo, ukaona waliopata tatizo hilo hawajitambui.